Vijana wa Sandton hamjambo? Kasarani hamjambo? Sandton hamjambo? Mambo andũ aitũ mũrĩega? Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Ala, hey, mi naona mko chonjo mbaya sana. Sasa watu wa Mwiki na watu wa hapa Sandton na watu wa Kasarani, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu mmetukaribisha hapa nyumbani. Sema najua nilikuja hapa na Mheshimiwa Rais tukaomba kura zenu mkatupatia. Mimi nimekuja hapa kusema asante sana watu wa Sandton. Hiyo kura mlitupatia ndio tumepanga naye maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumejenga reli karibu kilomita 700. Tumetengeneza stima karibu kilomita 10,000. Tumeunganisha stima sasa watu milioni 8.5. Tumejenga Technical Training College 150 ikiwemo yenu ya Kasarani hapa. Neguo, neguo. Lakini hiyo kazi yote ambayo tumefanya sasa, mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu. Mi nauliza nyinyi watu wa Sandton, muko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu? Muko na habari? Mi nauliza nyinyi, muko na habari ama mlipata muktasari peke yake? Muko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali mwaka huu? Sasa mi nauliza nyinyi, kwa sababu muko na habari, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Na Mwiki mnasemaje? Na Sandton mnasemaje? Na Kasarani mnasemaje? Na Kanairo mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Ati kuna watu wameketi kwa mahoteli na maofisi kule Nairobi, ati wanataka kutupanga tena mna mzee wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Sandton, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nani wataamua? Si ni nyinyi? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? We boss, wacha kusukuma wananchi, unapeleka wapi gari yako? Wewe ngojea. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana watu wa Sandton? Sasa wale wametuzoea kule ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili, tunawaambia mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla, ile inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Ama ni aje Sandton? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie mwaka huu ni mwaka tofauti. Mambo ya kupangwa, wananchi wa Kenya wamekataa. Tunaelewana? Ati sasa yule mzee wa kitendawili ati wanataka kuja aseme ati anataka kuja kubadilisha katiba, sijui aongeze mamlaka ya rais, sijui aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Nyinyi mnataka tufanye mambo ya katiba ama tungepanga mambo ya uchumi? Sandton, mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Eh, bwana, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya mahasla na tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa.
Na tupange mambo ya matibabu, kila mtu aende hospitalini atibiwe. Ama mnasemaje? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu nawaambia, sisi tumeamua ya kwamba mwaka huu priority number one tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, these young people of our nation. Vijana muko? Vijana, mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana tibim. Ah, bana. Ama ni aje? Vijana, tunaelewana? Wacha nirudie, nimesema tuko na vijana karibu milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, wengine degree, wengi wao wako hapa Sandton, lakini hawana ajira. Ajenda yetu ya kwanza, tunaweka bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wawache kuhangaika. Tunaelewana ndugu zangu, watu wa Sandton, tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi, ama ni aje? Si tunasema kazi ni kazi? Mwaka huu tutapiga kura ya kuondoa madharau na kiburi. Biashara ya kila mtu iheshimike. Hapa Nairobi ni city ya mahasla, ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesema tunajenga soko 20 mpya ya ghorofa hapa Nairobi, mahasla wapate mahali ya kuendesha biashara yao. Tunaelewana? Sio vyema ati mwananchi wa kawaida ati anauza mali yake barabarani, inapigwa na jua, anapigwa na mvua, kanjo ndio huyo, mambo hiyo ingine ndio hiyo. Sisi tunasema na tumemwambia huyu Sakaja ambaye tunamwombea awe gavana wetu hapa Nairobi, tumemwambia na deputy wake Bwana Muchiri, Njoroge Muchiri, tumewaambia hawa wangwana waanze kututafutia kiwanja ya kujenga soko hapa Sandton, kiwanja ya kujenga soko hapa Kasarani, ndio mahasla wa hapa wanaouza mali yao barabarani wapate soko mahali kuna maji, mahali kuna choo, mahali kuna mataa, mahali pazuri pa kuendesha biashara yao. Niguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Tulikubaliana, tulikuwa tumekubaliana na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tukasema tujenge reli, tukajenga, tukasema tujenge mabarabara, tukasema tuunganishe stima. Wakati tumepanga mpango